Kwa benki yetu tunafanya kazi na wanasheria kwa karibu sana, wanasheria binafsi, na tunajua mchango mkubwa wa wanasheria binafsi katika nchi. Lakini sisi kama benki tulikuwa hatujawahi kukutana nao namna hii kwa pamoja, na naamini inawezekana pia sisi ni benki ya kwanza kuweza kuwaleta wanasheria binafsi kama hivi tukaweza kukaa nao katika hafla kama hii. Nipende tu kuwahakikishia wageni wetu wote walioko hapa, especially wageni wetu hao maalumu wanasheria binafsi, kwamba leo mtapata opportunity au mtapata nafasi ya kuijua benki ya NMB.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nami naomba nianze kwa kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kujumuika mahali hapa jioni hii ya leo katika hafla hii muhimu sana, hafla yenye lengo la kujenga na kudumisha mahusiano mazuri kati ya benki ya NMB na wadau wa sheria na wanasheria binafsi nchini Tanzania. Ukitafakari kwa makini sana, utagundua kwamba sheria ina mchango mkubwa sana kwenye maisha ya kila siku ya mwanadamu. Na hivyo basi, mimi ninaamini kwamba hii ni taaluma ambayo kwa pamoja tunahitaji kuilinda na kuikuza sana. Hongereni sana wanasheria.
Firstly, I would like to express my gratitude to the bank for putting together this very important event. The collaborations between the law firms and the bank is crucial in fostering a thriving business environment. It is through this partnership that we facilitate economic growth, legal compliance, and financial stability.
Hiki mnachokifanya leo kwa wadau wenu kina faida kubwa sana kwa pande zote mbili, serikali lakini pia hata sekta binafsi na hususan sekta za kibenki, financial institutions. Kuna zaidi ya ofisi 100 za wanasheria zimealikwa. Kwa kweli nimefarijika sana kwa benki ya NMB kubuni mpango huu wa kukutana na wanasheria wa kujitegemea pamoja na ofisi za wanasheria law firms mbalimbali kwa lengo la kuwaelimisha juu ya huduma mnazotoa benki na kuwaongezea maarifa ya ujasiriamali na kujiajiri kupitia taaluma yao ya sheria. Vile vile niipongeze sana benki ya NMB kwa kuendelea kutoa gawio kwa serikali na ubunifu mwingi mnaofanya, na benki hii ni miongoni mwa benki ambazo ni top leading in the country. Sisi wanasiasa tunapoenda kule vijijini katika wilaya, wakati mwingine kufanya transaction ni kazi, lakini ukiuliza kuna benki gani hapa, utaambiwa kuna benki ya NMB. NMB oye!